Bwana Yesu asifiwe. Habari yako? Mungu akubariki sana kwa ku tune in Divine Image. Nyuma ya kamera mwanamke mrembo Neema Daniel Kubeja. I love you my wife. She's always funny, she's always good. Na tupo hapa Kingsway Hotel. Hizi facilities zinapatikana kwao kama unahitaji kumbi za kisasa na vitu huduma zingine muhimu ni hapa Kingsway Hotel, na tunakuletea neno la Mungu. Baba, asante kwa ajili ya neno hili uliloweka moyoni mwangu ili niweze kuzungumza na wale uliowakusudia waweze kulisikia. Nasema asante kwa kuwa Mungu litafanya kazi yako na halitakuwa bure katika jina la Yesu. Amen. Ndugu zangu, nataka tujifunze jambo moja muhimu sana, ni kuyashinda malango au milango ya kuzimu, jambo ambalo limekuwa kidogo ni changamoto. Wapo watu wengi sana mnapitia changamoto nyingi, nyingine ni za ukoo, laana, fuatilizi, mambo ni mengi. Wengine wanapata changamoto za kupagawa mapepo. Mtu unakuta ameokoka, mtu unakuta amemkiri Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, lakini anapagawa na mapepo. Wengine wana changamoto za addiction, wengine wana changamoto mbalimbali ambazo ukiziangalia haziendani na sawasawa na ahadi za Mungu kwenye maisha yetu. Lakini leo nataka nikufundishe juu ya kuyashinda malango ya kuzimu ambayo inahusisha mambo yote hayo, kila kazi za shetani. Biblia inasema ya kwamba mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Kwenye kitabu cha Yohana sura ya 10 mstari wa 9, Bwana Yesu anasema kwamba mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka, ataingia na kutoka, naye atapata malisho. Lakini ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 16 mstari wa 18 na 19, neno la Mungu linasema, nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakaolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Ndugu zangu, ni muhimu kuelewa ya kwamba Petro alipoambiwa kwamba milango ya kuzimu haitalishinda hilo kanisa, lakini na kanisa limejengwa chini ya misingi ya mitume na manabii, lakini Bwana Yesu ndiye Bwana wa hilo kanisa, ndiye kichwa cha kanisa. Yesu mwenyewe anasema mimi ndimi mlango. Kwenye tafsiri nyingine ya Biblia ya Kiswahili cha kisasa inasema na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala nguvu za kuzimu hazitalishinda. Ni kwa sababu milango kwenye namna ya kibibilia ni nguvu, ni upenyo. Nguvu ya shetani kuna namna tunapaswa tuishinde, ni haki yetu, kwa sababu sisi tumehamishwa. Kristo alitukomboa kutoka kwenye laana zote, neno la Mungu linasema. Kwa hiyo ni muhimu sisi kwetu kuwa na maisha ya ushindi kwenye ulimwengu wa roho na kwenye ulimwengu wa mwili. Kwa nini watu wanaendelea kuishi kwenye laana? Kwa nini watu wanaendelea kuishi kwenye mateso? Kwa nini watu wanaendelea kuteseka na mapepo? Mwingine kila ibada utakuta anayohudhuria anaanguka na mapepo, ataombewa na mtumishi huyu na huyu na huyu. Ni vitu gani ambavyo huwa vinachangia mtu kusukwasukwa na nguvu za kuzimu, kusukwasukwa na malango ya kuzimu? Kwenye hizi njia tunazokwenda kujifunza ambazo shetani anazitumia, manake humu ndani yake kuna funzo la nini kifanyike ili uweze kushinda kila lango la kuzimu. Kabla tujaendelea, nataka uelewe ya kwamba malango ya kuzimu ni zile njia au udhihirisho wa nguvu za shetani kwenye maisha yetu, kwa sababu shetani asili yake ni kuzimu, Yesu asili yake ni mbinguni. Tunapodhihirisha nguvu za Yesu, maanake tunadhihirisha nguvu za mbinguni. Kwa nini watu huwa wanasumbuliwa na malango ya kuzimu? Jambo la kwanza, mtu anapokosa kuishi maisha matakatifu. Unaweza kuwa umekubali kumpokea Bwana Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, lakini once unapokosa kuishi maisha matakatifu, unakuwa umefungua mwenyewe mlango wa kuzimu. Na maisha matakatifu, hatuzungumzii mtu kutenda dhambi mara moja mara mbili. Tunazungumzia mtu ambaye ameamua kumkiri Yesu, lakini maisha yake yote totally ameamua kumtumikia mfalme au mungu wa dunia hii ambaye ni Shetani. Unaweza kuwa umeokoka, unasema hivyo umeokoka, lakini unaishi maisha ya kupretend kwamba ukikutana na mtu fulani unaishi hivi, ukikutana na mtu fulani unaishi hivi, lakini katika uhalisia kuokoka maanake ni kubadilishwa na kuhamishwa. Unakuwa hujabadilishwa wala hujahamishwa, unaishi matendo yale yale ya giza, unafungua mlango wa kuzimu kwa mikono yako. Kitabu cha Luka sura ya kwanza mstari wa 24 mpaka 26, neno la Mungu linasema, pepo mchafu amtokapo mtu hupitia mahali pasipo maji, akitafuta mahali pa kupumzika. Asipoona husema, nitairudia nyumba yangu niliyotoka. Hata afikapo akaiona imefagiwa na kupambwa, ndipo huenda akachukua pepo wengine saba walio waovu kuliko yeye mwenyewe, wakaingia na kukaa humo. Na hali ya mtu yule, hali yake ya mwisho huwa mbaya kuliko ya kwanza. Nini maana ya maneno haya? Kusafishwa kwa nyumba, yani ndani yako, ni ile hali ambayo umemkiri Bwana Yesu na kuzikataa dhambi na kukataa kazi za shetani. Manake nyumba yako inakuwa imesafishwa. Nyumba ni moyo wako. Kwa hiyo inapokuwa imesafishwa, kinachotakiwa kufuata pale ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu hukaa mahali patakatifu, ndio maana anaitwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo badala ya kumkaribisha Roho Mtakatifu, wewe ukaamua kuendelea kuishi maisha yale ya dhambi kwa makusudi, manake umetengeneza mazingira ya kumfungulia shetani mlango. Manake shetani pepo anapotoka anaporudi, akikuta ile nyumba ni safi, haina ulinzi, manake hali yako itakuwa mbaya zaidi. Na ndio maana kuna watu wameombewa, wametoa sadaka juu ya masuala ya umaskini, kushinda laana za ukoo, kushinda magonjwa na nini, lakini baada ya kuombewa hali zao zimekuwa mbaya kupita zile hali za kabla ya maombi. Kwa nini? Kwa sababu waliiacha nyumba ikiwa safi, wao wakaendelea kutenda kinyume na yule aliyetakiwa kuilinda ile nyumba. Kwa hiyo hiyo hali inaweza ikamfanya mtu kuendelea kuteseka zaidi na mapepo, kwa sababu hali yake inazidi kuwa mbaya, haiwezi kufanana na hali ya kwanza. Na jambo la pili ni kuwa na hofu. Watu wengi sana wanashindwa kujua ya kwamba hofu ni dhambi. Neno la Mungu linasema kwamba mwenye hofu Mungu atamhukumia adhabu, kwa sababu hofu ni dhambi. Shetani hufanya kazi kuoperate kwenye dhambi. Ndio maana mara ya kwanza tukasema unapokosa kuishi maisha matakatifu, kwa lugha nyingine ni kwamba umeamua kuishi maisha yenye dhambi. Moja, maisha yenye dhambi ni pamoja na kuogopa nguvu za shetani, ni pamoja na kuogopa. Inawezekana kuna wahubiri wengi wanakuhubiria juu ya laana ya kwamba umelaaniwa, haufai. Ile hali ukaipokea kwamba ni kweli umelaaniwa, unakuwa umetengeneza hofu, na hiyo hofu ukiitengeneza, manake unakuwa umeharibu ile nafasi yako ya kuweza kufanikiwa katika ulimwengu wa roho, ile nafasi yako ya kuweza kushinda malango ya kuzimu, kwa sababu umekubali hofu. Kitabu cha Ufunuo sura 28, kumradhi, Ufunuo sura ya 21 mstari wa 8 inasema, bali waoga, ndio imewataja wa kwanza, na wasioamini pili, wachukizao, wauaji na wazinzi na wachawi na hawa waabuduo sanamu na waongo wote.
Sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili. Manake kwa lugha nyingine ni kwamba waoga kwenye hii listi iliyotajwa ni namba moja. Shetani anatumia sana kukufanya uwe mwoga ili kwamba utende dhambi pasipo kujua, inakuwa ni rahisi kukufanya kuwa mateka wake. Kwa hiyo utaishi chini ya utumwa kwa sababu ya hofu ulionayo. Utaendelea kuishi kwenye umaskini kwa sababu ya hofu ulionayo. Utaendelea kuto kufanya kazi ya Mungu ya kushuhudia kwa sababu ya hofu ulionayo, kwa sababu shetani ndicho anachokitaka. Anajua kupitia hofu malango yake yatakusumbua. Ukisoma kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 1 mstari wa 7, neno la Mungu linasema, maana Mungu hakutupa roho ya uoga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Kwa hiyo manake ni kwamba Mungu kama hakutupa roho ya uoga, anayekupa wewe roho ya uoga ni shetani. Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8 inasema, muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi ni kama simba aungurumaye, huzungukazunguka akitafuta mtu ammeze. Ni kama simba, sio simba. Simba ni Yesu. Shetani ni kama simba aungurumaye. Kwa nini anaunguruma? Anatengeneza mazingira ya kufanya utetemeke, anatengeneza mazingira ya kufanya uparalyze, anatengeneza mazingira ya kufanya uogope, anatengeneza mazingira ya kukufanya uone Mungu hawezi, ili unapokuwa unaogopa aweze kukumeza. Na Biblia inapozungumza ni kwamba akitafuta mtu ammeze, manake shetani yuko kwenye kazi ya kuzunguka kutafuta mtu ammeze. Kwa lugha nyingine ni kwamba sio kila mtu akumezwa na shetani. Kwa hiyo ukiwa jasiri utakuwa ni katika wale watu ambao shetani akiwa anatafuta wa kuwameza, atakukwepa, atashindwa kukupata kwa sababu umekuwa jasiri. Hakikisha haukubali kuwa paralyzed na nguvu za shetani na vitisho vya shetani. Kama ni wewe ndio umeokoka, umeshakariri kwamba bati likipigwa huko juu, mimi moyo wangu yani najua hapa pepo limeshakuja. Ukiona hiyo hali, be confident, kuwa na ujasiri. Biblia inatusisitiza hilo, shetani hataweza kukumeza. Ukiona kuna hali ya umefundishwa kuhusiana na laana za ukoo na nini na nini, Biblia imesema aliye dhaifu aseme nina nguvu. Kataa hiyo laana, kataa hayo magonjwa ya kurithi, kataa chochote unachokipitia kwa jina la Yesu na uamini, kwa sababu kinyume cha imani ni hofu. Jambo lingine linalowafanya watu kushindwa au malango ya giza, malango ya kuzimu kuweza kuwashinda ni uchanga wa kiroho. Uchanga ni nini? Uchanga ni kuto kumfahamu, kuto kuwa na ufahamu mdogo, kwa sababu mtoto anapozaliwa kwenye maisha ya kawaida ya mwanadamu, ufahamu wake unakuwa mdogo, unakuwa uko tupu, unakuwa hauna chochote ndani. Mtoto akizaliwa kwenye familia ya jambazi, akifundishwa ujambazi atakuwa jambazi. Mtoto akizaliwa kwenye familia ya Kiislam, imani ya Kiislamu, akifundishwa kuhusu hiyo imani atakuwa imani hiyo. Mtoto akizaliwa kwenye imani ya Kimungu, akifundishwa juu ya imani hiyo atakuwa na imani hiyo. Lakini mtoto angali bado mdogo, bado ubongo wake unakuwa uko tayari kupokea kila kitu. Sasa wapo Wakristo wengi, inawezekana umeokoka na zaidi ya miaka 30, lakini bado wewe ni mchanga, bado haujamtafuta Mungu, bado haumfahamu Mungu unayemwabudu. Ni kama mtoto mchanga kabisa, unakuta kuna stage ambayo hajui yupi ni baba yupi ni mama, yoyote anaweza akambeba ili mradi anapata mahitaji yake na akaridhika. Kwa hiyo mtu wa Mungu, usiende mahali tu kuombewa kwa sababu wengine wanaombewa wanaponywa. Jua ni nguvu gani inayotenda kazi, la sivyo unaweza ukaingia kwenye hiyo changamoto. Biblia inasema kitabu cha Galatia sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 3 inasema, lakini nasema ya kuwa mrithi wakati wowote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, ingawa ni bwana wa vyote, bali yu chini ya mawakili na watunzaji hata wakati uliokwisha kuamriwa na baba. Kadhalika na nyinyi Na sisi tulipokuwa watoto tulikuwa tukitumikishwa na kawaida za kwanza za dunia. Tulikuwa tukitumikishwa na kawaida za kwanza za dunia. Ni kawaida gani za dunia ambazo zimekutisha? Dunia imejaa hofu. Leo hii ukimchukua Mtanzania, Mkenya, Muganda ambao tuko hapa karibu, kila mmoja ukijaribu asilimia kubwa ukawauliza juu ya mustakabali wa nchi yao, watazungumza vitu hasi, watazungumza vitu vibaya, watazungumza vitu vibaya, kwa sababu ndiyo kawaida ya namna ya dunia hii. Dunia hii inawaza kushindwa, dunia hii inakujaza hofu, dunia hii inakupelekea kuishi maisha yasiyompendeza Mungu, na hivyo kujikuta uko kwenye malango ya kuzimu. Unadhibitiwa na malango ya kuzimu, unateseka na magonjwa, unateseka na vitu mbalimbali. Unawezaje kukua kiroho? Ni kupitia kujifunza neno la Mungu lililo sahihi, ambalo halikugoshiwa. Neno ambalo Paulo anasema sikuhubiri kwa namna ya kushawishi akili zenu. Sio neno la kushawishi akili, ni neno la kubadilisha maisha yako, ni neno la kukua. Neno la Mungu inasema nyinyi kama watoto wadogo msinywe maziwa yaliyogoshiwa. Mungu akubariki sana. Kitu cha nne na cha mwisho, kitu gani kinaweza kukufanya malango ya kuzimu yakakushinda? Ni kutafuta kumjua zaidi shetani kuliko Mungu. Watu wengi sana wamekuwa wakipenda semina za mafundisho ya jinsi ya kushinda nguvu za giza, jinsi ya kushinda wachawi, jinsi ya kujua kalenda za wachawi, jinsi ya kujua jinsi mapepo wanavyofanya kazi. Mapepo huwa shetani anafanya kazi kwa kiwango gani? Shetani huwa anatumia mbinu gani? So and so and so. Mtu anajifunza kumjua shetani akiamini ya kwamba ni njia sahihi ya kujua mbinu za kumshinda shetani. Lakini unasahau ya kwamba Biblia inasema kwamba mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema atakapokujia. Hicho ni kitabu cha Ayubu sura ya 22 mstari wa 21. Lakini Biblia pia inasema shetani ni baba wa uongo. Kwa hiyo shetani anafahamu pale unapojifunza mbinu yake. Kwa hiyo yeye atakachokifanya wakati unajifunza kuhusu yeye, atakuattack pale pale. Na kingine ni kwamba unaweza ukajifunza njia hii akabadilisha akatumia njia ile. Moja. Pili, Biblia inaposema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema atakapokujia. Kinyume chake ni kwamba mjue shetani sana ili ukose amani na mema hayatakujia, au ndipo mabaya yatakapokujia. Kwa ukimjua sana shetani utakosa amani, mabaya yatakujia. Kwa haya niliyoyazungumza, ukiyatafakari, naamini ya kwamba Mungu amekusaidia kuweza kujua na kamwe malango ya kuzimu hayatakushinda. Naitwa David Adamson. Mungu akubariki sana. Asante kwa kusikiliza kipindi hiki.